Na jukumu la magatuzi katika kukabiliana na changamoto za ustawi wa mji ama miji liliibua hisia mseto wakati wa kongamano linaloendelea kuhusu mipango ya miji nchini Kenya.
Serikali imeyataka magatuzi kuimarisha ukusanyaji ushuru wa kibinafsi ili kuchangia katika mipango ya kukabiliana na changamoto za miji inayokuwa kwa kasi humu nchini.
Kwa sasa kiasi cha fedha zinazokusanywa na serikali za kaunti si cha kuridhisha, huku zikinakili asilimia 70 pekee ya malengo yao mwaka uliopita, kwa mujibu wa Tume ya Ukusanyaji Mapato.
Kenya inakabiliwa na tatizo la upangaji wa mji, kuanzia vituo vya biashara vilivyosheheni mipango duni hadi miji isiyoweza kumudu idadi ya watu wanaoishi humo. Serikali inahitaji kwa dharura mikakati ya mipango ya mji. Katika kaunti ya Nairobi, sera ya mipango ya hivi karibuni ilibuniwa zaidi ya miaka 40 iliyopita, huku kaunti nyingine zikiwa hazina mipango maalum ya mji. Mbali na uhaba wa fedha, kaunti nyingine hazitafuti huduma za wapangaji na wasanifu mji, hali inayosababisha ujenzi wa kiholela usio na mpangilio. Washirika wa kongamano kuhusu mipango ya mji wanasema serikali za kaunti hazina budi kuimarisha mapato yao ili kuwa na mipango ifaavyo ya mji.
The numbers are very big. We might not be able to meet all of them. When we get to the point where we have enough stock of houses, we shall be able to now implore on renting. But as far as I'm concerned, the renting and the TPS are very close. It makes more sense to get into ownership because ownership gives you a lot of status. It gives you an asset that you can be able to trade with. So we are encouraging people to go for ownership.
Kwingineko, serikali inapania kulainisha matumizi ya akili mnemba ili kuainisha mahusiano kati ya matumizi ya teknolojia na hatari ibuka. Wabunge wanasema hatua hii imejiri kukiwa na wasiwasi kuhusu habari potofu zinazotokana na matumizi ya akili mnemba ambazo zinaweza kushawishi maoni ya umma na kuhujumu imani ya umma kwa taasisi za serikali.
One of the greatest problems that states are to have is the issue of insecurity related to where technology is taking us to. The police, the intelligence, the governments, wherever they are, are at risk because individuals are ahead of them. Citizens are ahead of them. And that's why there's this outcry, because you are trying to adjust, you are trying to adapt with a speed that you are not able to cope.
Mwishowe, serikali inapendekeza kuanzisha kwa jukwaa la usalama mtandaoni katika kanda hili kulainisha hatua za kukabiliana na hatari za kidijitali. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Uchumi Dijitali William Kabogo amesema kufanya hivyo kutaimarisha uwezo wa mataifa ya kanda hii wa kung'amua, kuzuia na kuchukua hatua dhidi ya vitisho vya mtandaoni ambayo hukiuka mipaka ya nchi.
Keenly aware that no matter how advanced our national systems are, regional coordination is not negotiable. Cybersecurity breaches in one IGAD country can ripple across borders. Disparities in regulation and capacity create vulnerabilities that can be exploited by malicious actors.
Felix Q, Darubini.